Waminifu tusilogwe na dunia. Dunia yetu ya leo imelewa. Tutafanya nini ye ndugu yangu Bwana ajapo? Waminifu tusilogwe na dunia. Dunia yetu ya leo imelewa. Tutafanya nini ye ndugu yangu Bwana ajapo? Dunia imewaka moto na watu wengi wameiasi. Dunia imewaka moto na watu wengi wameiasi. Ole, ole kwako e mwenzangu, utalia ningejua. Ole, ole kwako e mwenzangu, utalia ningejua. Wengine watalilia kwenye moto, tungelijua tungeliteswa hivi. Ijapo kila siku waliasi neno la Mungu. Wengine watalilia kwenye moto, tungejua tungeliteswa hivi. Ijapo kila siku waliasi neno la Mungu. Dunia imewaka moto na watu wengi wameiasi. Dunia imewaka moto na watu wengi wameiasi. Ole, ole kwako e mwenzangu, utalia ningejua. Ole, ole kwako e mwenzangu, utalia ningejua. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Tunaishi siku ngumu, mwaminifu omba sana. Ulimwengu umechanua, kwa dalili twayaona. Tunaishi siku ngumu, mwaminifu kesha sana. Ulimwengu umechanua, kwa dalili twayaona. Bwana wetu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda itapolia, tuchukue twende nawe. Bwana wetu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda itapolia, tuchukue twende nawe. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina moyo wa shukrani sana tena sana kwa kuona Baba amenipa muda huu tena ili kuwa mbele zenu kusudi ya kuhimizana katika safari. Kama vile nilivyosema siku zilizopita, wapendwa, ninayo maneno mengi mengi Bwana amenifunulia mengi mengi mengi, yanafurika yanafurika, mara yananitoa machozi, mara ni mengi sana. Na mshukuru kwa sababu amenipa nguvu ya kuyasema, na pia ninamwomba Roho Mtakatifu aendelee kugusa mioyo, sababu anajua kwa nini haya mambo tunayafikiria kuyasema na kuyatangaza ili watu waifikirie toba. Tunajua kama vile Bwana Yesu yuko karibu, yuko mlangoni, anakaribia. Sasa iko naandaa kanisa, na wale watakaojiandaa, watakaokubali kushuka, watakaokubali mwito wa Bwana Mwokozi wetu, watakaojiandaa, watakaojikana, watakaotubu dhambi na kuziacha, watakaojitayarisha kumlaki Bwana mawinguni, hao wataenda. Watu ambao hawatafanya moyo wao kuwa mgumu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Siku ya leo nina maneno moyoni mwangu kuhusu wazazi, tuseme baba, mama, kuhusu wanafunzi, zaidi wale wa chuo kikubwa. Chuo cha msingi haya mambo hayawaangalii kabisa. Chuo kikubwa hata sekondari ni sawa. Na kuhusu walimu, ndio maneno yaliyo ndani ya moyo wangu kwa siku ya leo. Mungu wetu atusaidie sana. Basi mbele ya kuendelea, tusome neno la Bwana katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 21 mstari wa 8. 21 mstari wa 8. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wenye woga na wasioamini na wenye machukio na wauaji na wazini na wachawi na wanaoabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa linalowaka moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bali waoga na wasioamini, wachukizao, wazinzi, wachawi, waongo, wanaoabudu sanamu na wanaofanya mambo yanayofanana na haya, sehemu yao wote ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haya maneno ni magumu sana na ni mazito, sababu kwa siku hizi watu wengi, Wakristo wengi wanakamata mambo kama vile kawaida. Wengi wana zile dhambi zinazosemwa dhambi za mazoea. Wengi wanayo yale mambweha madogo madogo, na mara wanakuwa wanaona kama vile ni kawaida. Lakini wale watakaoingia mji mtakatifu Yerusalemu mpya ni watu ambao wamejikana, ni watu ambao wamekataa anasa za dunia, wamekataa mambo ya dunia, wameepukana na mambo ya dunia, wametubu dhambi zao na kuziacha. Uongo wameutupa, uzinzi wameutupa, kuabudu sanamu, kutokuamini, yale mambo tu tunayoyasoma yote yameitupa. Tunaanza kutafuta njia ya utakaso, ya utakatifu.
Maana neno la Bwana linasema pasipo huo, pasipo utakatifu, pasipo utakaso, hakuna mtu atakayemuona Mungu. Mungu ni mtakatifu, na anasema wale wanaomtafuta, wanaomuamini, wanaomfuata wanapaswa kuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Ndio tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Tunatubu dhambi na tunamwomba neema yake ya kutusaidia kuziacha. Mungu atusaidie sana. Basi maonyo ninayo wapendwa, kuhusu wazazi, wanafunzi na walimu. Nitaanza kwanza kuhusu walimu. Ninaweza nikachanga, lakini yote ni ya pamoja, inaendana pamoja. Mungu atusaidie sana. Kuhusu walimu wa chuo kikubwa mara hata wa sekondari. Kwa mifano michache nitaonesha hali ambayo walimu wengi wamekuwa ndani. Nasema ya kwamba walimu wengi, lakini siseme walimu wote, sababu kuna mara watu wanakamata vitu kama vile watu hawavisemi. Nasema walimu wengi, wamoja lakini wengi. Na mara kati hao ni watu ambao wanasema wanaamini, wanasema wanamjua Mungu na wanaitwa Wakristo. Bwana ana neno juu ya walimu. Walimu wengi wanamhuzunikisha Bwana. Walimu wengi wanamkosea Mungu. Walimu wengi wanafanya machukizo. Mara wazazi wanatoa watoto wao wanawatuma kwenye masomo. Mtoke nyumbani, mumemaliza tuseme sekondari, munatoka munaenda kwenye chuo kikubwa. Mara huko munafikia mahali ambapo hakuna wandugu, munaenda katika hizo nyumba za masomo, munaishi hapo. Sasa mzazi kwenye iko yeye anakuwa anawaza mtoto wake iko sawa, mtoto wake anaendelea sawa, mtoto wake anasitawi sawa. Kumbe mara huko kwa ambako mtoto anaenda ingia mahali pabaya sana. Mzazi anawaza wale walimu ni kama vile wazazi wamoja, sababu kuna wengi ambao wamekwisha kuoa. Vijana wasiooa sio wengi sana sana katika walimu, lakini wako wengi ni waliooa. Niko nasema walimu wanaume zaidi. Naweza sema kuolewa wanawake, lakini zaidi na kazi ya kwa walimu wanaume. Mzazi anawaza nimetuma mtoto huko anaenda kupokea kuelimika. Ndiyo, hiyo ni shabaha ya mzazi, na mtoto aende kuelimika naye akomae au mtu mkubwa. Lakini kuna sikitiko, kuna vitu fulani ambavyo vinasikitisha. Wengi wanapoenda huko wanafunzi wengi tuseme sasa vile kama vile wadada wengi wanakuwa wanaenda huko, wanaenda kuharibika, wanaenda kuharibika. Kwa hiyo ninatafuta kuambia wazazi, mnapotuma watoto wenyu kwenye shule, muwe wazazi wa kuwaombea, muwe wazazi wa kuwaombea, muwe wazazi wa kuwaombea. Mungu awapatie akili, Mungu awainue, Mungu awakinge, Mungu awapiganie. Msio wazazi wa kutuma tu pesa msaidie watoto, lakini muwe wazazi wa kuombea watoto wenu. Maombi ya mzazi zaidi maombi ya mama. Mama mzazi ni ya maana sana kwa watoto wake, ni ya muhimu sana tena sana kwa binti wake wala kwa mtoto wake. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie kabisa. Mara mwanafunzi kwenda kusoma huko kwenye Chuo kikubwa tuseme universite wala institut superieur, mara kama akili yako sio kabisa ya yulu sana, mara unakuwaka na majaribu sana. Mara majaribu ni mengi sana, majaribu ya kuanguka katika rushwa, majaribu ya kuanguka katika uzinifu. Mungu aturumie sana. Mara unawaza ya kuwa utaweza, lakini kama masomo inakuwa nguvu nguvu nguvu. Wengi wanaanguka katika hiyo mitego ambayo mwovu ametia huko, na inatumika kweli, inatumika sana. Mungu atusaidie sana. Kwa mifano kidogo nitaonesha kwanza mfano kwanza mimi binafsi. Najua mambo ambayo ninayoyasema. Mimi binafsi wazazi walinitumaka kwenye chuo, nikaenda huko kabisa kusoma. Sababu wazazi wangu walijua mimi nilikuwa mtu wa akili. Kuanzia masomo ya msingi nilikuwa nikitoka kati wale watatu wa kwanza, nilikuwa natoka na maalama nyingi sana, 80 na vitu, manake nilikuwa naitiwa tu pale mbele kila mara. Nilikuwa kabisa katika wale watu wa masomo ya msingi kabisa, wale watatu wa mbele nilikuwa ndani. Kusekondari mpaka somo la tatu na waza nilikuwa kwa wale watano wa mbele na waza. Lakini kuanzia somo la nne la yulu nikaanza ndani napunguka kidogo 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 dogo. Somo la tano, somo la tano niliwezaka, nilikuwa kati ya wale wa mbele ndio. Na sikukuwa kama kwa ile masomo nilikuwa nikisomea, nilikuwa wakati wa fujo wa vita tukaenda somea ingine fasi pale nilijua tumika mzuri. Lakini somo la sita nikakia rudia mahali ambapo nilisomeaka, akili yangu nikaanza ona inaanza kucheza. Akili ikaanza kucheza. Basi nikapata hiyo bahati nikaenda soma chuo kikubwa. Tuliposoma hiyo chuo kikubwa mambo yakakuwa mazito. Nikaanza na masomo inakuwa nguvu. Hata kujifunza unapima kujifunza wapi? Tukasema acha tuanze kwa tunaiba, kutriche. Mie ule na wenzetu pamoja tunakuwa tunaandika tunaandika tunaandika. Na kwa masomo kikubwa ukitrishe wala ukisema ukiiba unaweza ukafukuzwa. Vitu vigumu vinaweza vikakupata. Tulikuwa tukiona wamoja wanaenda kupana pesa kusudi waweze. Hata na mimi vilinifikiaka nikapanaka pesa. Siku moja niliona situmiki mzuri kabisa. Tukajua mtu fulani ambaye tulipatiaka pesa alikuwa naishi. Huyo mtu alikuwa akiishi kwa ule mwalimu. Alikuwa akiishi katika nyumba ya ule mwalimu. Anakamata tukishamaliza chuo, tukishamaliza maexamen ile mamitiani. Kama tulishindwa nyumbani kwetu tunakamata tena tunaifanya ile mtihani ile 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 ile. Anaenda anatia ile ya ile yenye tulifanya nyumbani, anaenda itia pale kwenye yetu ya mbele ilikuwa, anatosha ile ya zamani, anakia anatupatia, tunampatia pesa. Mungu atusaidie sana. Sasa siku moja tulikuwa na mtihani, nikasema kujifunza, nakuwa najifunza lakini wapi? Niko najifunza naona siviwezi. Nikaandika, tukaandika, tukaandika. Tukaingia katika somo ya mtihani. Tulipoingia humo tukaandika, tukaandika. Nikakumbuka niko na vitu vyangu ambavyo nimefichika. Nikasema acha niende nivitazamie kwenye choo. Nikaomba ruhusa naenda kwenye choo. Nilipoenda sasa huko nikaanza fungula sasa, soma soma, na sikuwa hata naelewa vile niko nasoma, soma soma, kumbe nilikawiaka na sina habari. Ndio nikasikia mlango ya choo, toka humo. Nikasema nitoke humo, niko kwenye choo. Asitoka humo. Mimi nikafungua kuangalia mwalimu.
Nikakutana mwalimu ule mwalimu wetu, kumbe ndio alikia niangalia kule kuchoo. Na mi kitu niliyoifanya nikakamata ile tena makaratasi yangu nikairudisha pale kwenye ilikuwa. Ole niitupe kule kuchoo. Njoo akaniambia, leta hiyo uchafu yako hapa. Nikasema sina kitu mwalimu, sina kitu. Unapenda nikamate mwenyewe? Ah, nikasikia gisi mambo yanakuwa mazito. Nikakamata hayo nikampatia. Njoo akaendaka mule katika hiyo fasi tulikuwa tukifanyia examen mu auditoire, kama alioneshaka kama alisemaka nini, mimi niko kunyuma, haya imekwisha kunikamata, naanza kutetemeka, nasema nikasema nitafanya nini, nitafanya nini? Kusoma university, masomo ya binaishia pale. Baba yangu atasema nini? Mama yangu, wazazi wangu watasema nini? Nilikuwa naimba kwenye kwaya. Korale kwaya itasema nini mie wavo? Mbona mi lwangu lunajulikana, lwangu mi nani mwenye alinituma? Nikaingia mule mufasi ya mtihani, watu kuniangalia wenzetu wanafunzi. Lakini sikuwezaka tena kufanya mtihani. Mshahara wa zambi, zambi. Hapana. Sikuwezaka tena, nikakuwa nafungua mtihani, sijui tena vile niko nafanya. Mwalimu hakunifukuzaka, aliniachaka niendeleshe. Lakini sikukuwa najua tena, akili yangu ikacheza, niko nawaza tu bitakuwaje, batanisemaje, batanifukuza kwa masomo, baba yangu atasemaje ni. Tulipomaliza wenzetu wanafunzi wakanambia basi, na huyu mwalimu tu ni mwalimu mbaya sana, mzinifu sana. Akasema Mungu nisaidie. Ulifanya makosa kushika naambia Mungu akusaidie. Akatuma watu kuniambia mumwambie huyo dada nikutane kwenye ofisi yangu, kwenye bureau yangu. Akasema babu nisaidie, sijui nifanye nini. Wanafunzi wenzetu wakaniambia jinsi ya kufanya. Wende uvae mavazi mengi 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 juu huyo mwalimu ni mwalimu mubaya sana, anaweza kukamata kwa kinguvu mahali hapo. Kisha nikamwambia wenzetu mnisindikize. Mubakie nyuma ya mlango huko. Mkisikia fujo tafadhali mkie mnisaidie. Lakini nilikuwa nikijuana na mwingine mwalimu fulani hapo, nikatuma watu kumwambia tafadhali wende aende anisemee kusudi huyo bwana asinipane, huyo mwalimu asinipane kwenye masomo kusudi wasinifukuze. Huyo bwana aliendaka akanisema huyo mwalimu mwingine. Ndio maana huyo bwana alinitaka hata kwenye ofisi yake. Ndio akanikaribia, akaniambia mwenye atakuona katika barabara Tanzania kabisa ni dada wa kujiheshimu kabisa, Tanzania ni dada mpole mpole, kumbe ndio mambo huko nafanya haya. Nikasikia haya, nikasikia aibu. Akaanza kuniambia mambo mengi mengi, akaanza penda kunikaribia. Kisha akaniambia unawaza utapata ngapi? Nikakuwa na shida ya kusema. Akaniambia tena utakuja kwa ofisi yangu siku fulani. Akanifungulia mlango nikaenda. Sikufikaka tena. La sawa walikia katia maalama zetu. Nikakia ona nilipataka kama ni sifuru kama ni ngapi, nilishindwaka kwa hiyo kuru yake. Na nilikuwa na ingine alama zisizokuwa nyingi, nikashindwa somo la kwanza la masomo. Nashukuru Mungu sababu habakunifukuzaka kwa masomo, lakini nikashindwaka. Sasa baada ya hapo, huyo mwalimu alianza kunionea ya namna ya ajabu.
Kunionea ya namna ya ajabu. Nikisema kidogo masomo anaanza sema utadunda tena umu, utashindwa tena umu. Kwa kweli kushindwa nikasikia inaniguse na inanitumika sana mroho yangu. Na hiyo mwaka ya kushindwa majaribu ikaanza kuya. Nikaanza ona walimu ambao nilikuwa nikiheshimu. Unamwona ni baba, kama vile baba, unamheshimu na mupa adabu zote. Siku moja naona mmoja anakuya ananiambia, nilikuwa nikilala na mke wangu hakukuwa vizuri, nikakuona wewe mndoto. Kama unaogopa hapa kubaki hapa katika mji, tunaweza tukaenda hata kwingine, katika ingine nchi, ingine mahali ambapo watu hawatakuona. Nikashituka nikasema iko unaniambia nini? Lakini akaniambia siku kazi. Nikakia elewa kumbe kuna walimu ambao wanaweza kuwa katika shule watu wengine hawawazie kitu, kumbe mambo hawayafanyake mwa ile mumungini, wanaenda hata katika zingine nchi, wala wanaenda ingine mafasi mahali ambapo hawajulikani mzuri. Wanasahau ya kuwa Bwana wa majeshi anawaona. Nikashangalaka tu, mroho yangu nikasema haiwezekani kweli. Njoo nini hii? Baada nikaona mwingine, manake ule njo nilikia shangala, nikashangala. Ananiambia iko na tutaonanaje mambo kama hayo. Ambaye ukiambia wengine watu wanaweza wakasha, hawezi muwazia. Mwalimu ambaye hawezi muwazia, baba wa kujiheshimu, baba utamuona hawezi muwazia. Na wengi kati ya wao wamoja ni wa docteur, wa chef de travaux. Kwa kweli mimi masomo ikaanza niumiza. Nikaanza sikia tu binanichokesha, binanishinda. Mungu akanifungulia mlango, na ndio nikapata mume wangu, na ndio nikaolewa, nikaachana na masomo. Lakini hayo mambo sikukuwa nikiyasema, nikiyanyamazia tu. Na nyamanza tu. Nashukuru Mungu kwa kunishindia, kwa kunipigania, maana isingelikuwa Mungu. Na ninajua nina wazazi wanaoniombea, wanaotuombea. Kwa kweli sijui ningelikuwa wapi leo. Sijui ningelikuwa wapi leo. Namshukuru Mungu. Sababu wadada wengi wanapofika kwenye masomo kikuu wanaharibika, hata kama hawawezi wakaisema, wanaharibika. Akili ikicheza, wamoja wanaingia katika kupana rushwa. Kwa kweli nipanaka rushwa hata mara ngapi kabisa. Mungu aturumie. Wengine wanaingia katika ile hali ya uzinifu. Na sasa na ukishindwa, ukianza unaanza shindwa, hata kama huyo mwalimu hakuambia hayo mambo, unasema ninajua baba fulani, baba fulani anajuana na mtu fulani, ndio tunasema makaa sosio. Baba fulani, mtu fulani anajuana na mwalimu fulani, acha nimwendee. Kuko mmoja ambaye niliendeaka, ule mmoja kitu yenye unamwambia tu, baba, nimeshindwa kukuru ya mwalimu fulani, sasa yule ni mloko yangu, yule ni ndugu yangu. Lakini yenye atakwambia anasema tutaonanaje? Na kuonanaje haiko si kuonana muongee. Kuonanaje anapenda mwingie katika njia ya uzinifu. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana. Haya mambo nilipoanza kuyafikiri, Bwana kwa ananiambia ona, onya watu, ambia watu. Uliona haya yote, ambia, onya watu watengeneze maisha yao. Sababu Nasema nini? Yesu anakuja, tafadhali. Ndio maana kuko mambo ambayo tulifungaka kuroho yetu, hatukuyasemaka, tukayafunga na miaka na miaka na miaka. Lakini zimoja Bwana iko nasema tuseme ili tusaidie wengine, sio kwa wachongee, sababu mimi siseme jina ya mtu, siseme mtu fulani mtu fulani, hapana, ninawajua mzuri sana. Lakini Bwana anapenda watu waokoke, waokolewe, waache njia zao mbaya. Na kama hayo niliyaona mimi ni kama echantillon, niliona kidogo, lakini kuna mambo mengi yanapitikana mahali na mahali, ma universite ya mingi, wengi wameoza wapendwa, wengi wengi wameoza. Watoto wengi, vijana wengi wameharibika. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Bwana anapenda watu watengeneze maisha yao. Natafuta kuambia wamama wa walimu, wake wa walimu. Mungu anataka tuwe wamama wanaookoka, wamama wazuri, wanaompenda Mungu, wanaojipendeza kwa matendo mema katika neno la Bwana. Tusio wamama wa kujivuna, wa kujipitisha mubarabara, wa kufanya mafiere, tunajitia katika mambo ya mapambo, tunawaza hiyo ndiyo kupendeza. Sababu tungelijua mambo waume wengi wanafanya, ndugu zangu, wamama wenzangu, tungekuwa wamama wa kushuka na kunyenyekea na kuomba Mungu, wamama wa imani. Sababu mara unapita katika barabara uko unajivuna, unajiinua, unajiinua, bwanangu ni daktari, bwanangu ni mtu fulani, bwanangu ni mtu fulani, lakini haujui mambo ambayo iko nafanya. Shetani anaangamiza wa baba sana sana sana. Sasa huyo baba mwalimu ambaye alikuja kuniambia kama tunaweza tukatoka twende fasi fulani. Nilikuwa nikijiangalia mimi binti kidogo sana. Najiangalia na nikiona mke wake, nikiona watoto wake, huyo mama mke wake siwezi hata mabinti yake, watoto yake, maana nilikuwa najiona mdogo, maana najiuliza huyu bwana iko natafuta nini? Huyu mwalimu anatafuta nini kwa binti kama huyu? Iko na huyu mama, maana Mungu atuhurumie. Utaona wa baba wako na wabibi. Mwanamke unasema kabisa huyu ni mwanamke. Anapita barabara unaona ni mwanamke anapendeza, sijui niseme nini, lakini mume wake kwenda kutoka toka nje. Hapo kwa university kwenye tulikuwa, kwa hiyo masomo tulikuwa, maana kulikuwa unaona wanaume wanatoka hata masaa 8 ya usiku kwa wadada, mu mavyumba vya wadada. Saa 8 ya usiku anaenda anarudia kwake. Mara nikakuwa nalilia wa mama, mimi nasema wa mama, kumbe viji wa mama banakuwa banateswa. Bwana anaenda, utazania alienda mkazi, utazania alienda kuna sasa safari, kumbe alienda yake wanawake, kumbe alienda wa binti, kumbe alienda. Oh, wa mama tungejua. Wa mama tungejua, tungemtafuta Yesu. Tungekuwa tunafunika wa bwana zetu na damu ya Yesu. Nakumbuka siku moja Bwana Yesu alinifunuliaka. Wakati nilipozaliwa mara ya pili, ananifunulia anasema, mume wako anapoondoka muombee, mfunike na damu ya Yesu, muombee, muombee, muombee. Anaporudi, mimi nilikuwa nasikia gari inalia na klaxone, inalia, banaenda fungula mlango. Nilikuwa naomba Bwana umtangulie, Bwana umtangulie, afike hapa, Yesu Kristo umtangulie. Sababu haujui mama, haujui nini kule alienda kumbana nayo, haujui mambo gani yanamfuata. Kemea, mfunike na damu ya Yesu kusudi anapofika amani iwe nyumbani na mambo yote yapite salama. Lakini kuna wamama wengi sasa wanajiona wamama kilo. Kazi ya wengi ni kujipamba, wapendeze. Kazi ya wengi, wengi hawapigi hata, wengi wengi wanakuwa tu wamama, wamama, wamama. Bamama kilo, bamama dodo, bamama kama bamama nini, baonekane.
Manouveauté inafika, ma mode inafika, ndio batu wa mama biko na bakilia mwase, acha nijipendekeze basi nibebe bwana. Bwana wa wengi wa si ba mama bakwe ba jeune mama, bakwe ba nani, ba mama kungazi yoyote ile. Mungu anapenda tuwe wa mama wa maombi, wa mama wa imani. Kujipamba kwetu kusio kwa nje, tujipambe ndani, tujipambe kwa matendo mema, tuvikwe nguvu za Roho Mtakatifu. Hata mume anapoondoka, wanapomtafuta kwa njia yoyote ile, nguvu za Bwana zinamfunika, malaika wa Bwana wanamfunika. Lakini tukiwa wamama ambao hatuko wa maombi, babwana yetu ni masible, banaanguka mbio wanaume, bandugu yangu, wanaume banaanguka mbio. Ndio unakuwa unaona wamoja unasikia walianguka na watu wao wa kazi. Mtu wa kazi mnyumba iko na koropa, we mwanaume unaanguka na yeye. Wamoja wanaanguka na waloko wake na bibi. Tuseme sasa, tusiseme wanafunzi. Tulikuwa tunasikia, tunaona wanafunzi wamoja wanakuja wanavala namna ya ajabu ya ukahaba kabisa, na wamoja wanaingia wanajitia hapo mbele kwa masomo. Uko unaona mwalimu yuko anafundisha lakini hawezi kufundisha tena. Kuko nguvu za giza ambazo zinatumiwa hata kwenye masomo. Ndio maana wanaume wengi wako wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka. Wamama, tuwe wamama wa maombi. Mungu atusaidie sana. Namshukuru Mungu sababu nimekuwa mama na niliona hayo mambo ili nikuonye mama. Sikuyasikia tu kwa masikio, niliyaona. Niliyaona wengi wengi katika makazi. Hayo niko nasema juu ya walimu, sitaingia kwa wakomersa, ile ni nyingine dossier. Wanganga wa medecin, ile ni nyingine dossier. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa nini utukufu wa Mungu umeondoka kanisani? Kwa nini utukufu wa Mungu umeondoka kanisani? Ni mambo ambayo si Wakristo wenyewe tuko tunafanya. Tunaabudu sanamu, tunachangia meza ya Bwana na meza ya mashetani. Tunachanga mambo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo naomba wazazi kuwaombea watoto wenu wanapoenda kwenye chuo kikubwa, muwaombee na muwasaidie kweli. Mkipata hiyo pesa mnawatumia, sababu wengi wanaingia katika mitego. Walimu, Bwana anapenda mutubu, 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 mutosheke na wake mlio nao. Enendeni kwa roho, mtatimiza tamaa za mwili ni nyingi sana. Walimu, wanafunzi, tumrudilie Mungu, tumtegemee Mungu. Mungu ndio anafunguaka akili, anapanaka vouloir na faire. Tuwe watu wa kuomba Mungu, watu wa kujifunza, tusiwe wavivu. Adui anapitia katika uvivu. Kwanza kwa mvivu wa kujifunza, unajua uko na pesa, unazania avec argent yako, avec franka yako unaweza yote. Unazania avec beauté yako, avec mwili wako unaweza yote. Ndio maana tuko tunaona wanafunzi wengi, wala tuseme watu wengi wa kazi wako wanatumika, lakini biko incompetent, habajui. Uko naona mtu alimaliza universite, alimaliza tuseme somo ya tano ya licence, maana akikuandikia barua ya Kifaransa utashangala. Wala akikuandikia tu barua unashangala, mafaute d'orthographe ndio binafikaka, sikatale. Binafika hata kusema, si kusema juu ya culture gisi tulizoeaka, hata kusema français iko nguvu ndio, lakini wengi ni sababu hawakujua. Wengi wanapita juu ya marushwa. Alishindwa anapana franka, anaingia msomo la pili. Somo la pili anapana franka, wala alizini, anaingia msomo la tatu. Vile anamaliza masomo. Haikuwa sema alijua. Na hayo hayampendezi Mungu.
Ndio maana tuko tunaona makosa mafaute iko professionnel sababu ya incompetence ya watu. Mungu aturumie sana. Na ile wanafunzi ile wanafunzi na walimu, tuseme ile nyingine ya makasi tuseme sosio, juu mimi namjua nimsaidie, juu ni ndugu yangu aweze masomo, bile tuseme vya ukabila vile vyote ndani ya masomo, ma connaissance ndio haina mbaya kama unajua mwenzenu, msaidie, mwambie jifunze, mwambie jifunze, mwambie omba ujifunze, Mungu atakusaidia. Lakini hajui kitu kabisa, iko hajui maana sijui niseme nini, lakini mnamwacha apite juu mnamjua. Bwana anapenda tutengeneze maisha. Yerusalemu mpya ni ya wale waliojikana, wale waliotakaswa. Mungu atusaidie sana. Najua mara sio vizuri kuambia watu, mkisikia ujumbe huu mtumie wengine. Mtu anatumaka kama anasikia anabarikiwa, hiyo ni kweli. Natoa maonyo haya ili kusaidia wengine. Kuna saa mimi sitawafikia, na kuna saa mara YouTube hawataiona, lakini kama unajua walimu, waambie walimu watu. Mama mke wa mwalimu, uwe mama wa kuomba Mungu, wa kukesha. Usijivune hata kidogo, sababu huko nje kuna mambo. Wa kuombea mume wako. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka mbele bado sijazaliwa mara ya pili, nilikuwa mama ambaye nilikuwa napenda sana tuseme usingizi. Nishaka isema tena, nilikuwa napenda sana nipendeze, manake sijui beauté ilikuwa priorité yangu. Mie beauté hapana, manake nilikuwa na kabati kuko hii kuko hii, nikiona mafuta hii posho haifanyi kitu nabadilisha. Ni pesa mingi ilikuwa naingia sana katika hayo mambo ya beauté, ya kujipendekeza. Na nilisema kabisa hata nilifika kiwango ya kufungula salon VIP, mahali pa kutengeneza nywele. Nilikuwa na nywele mpaka huku. Si make mule msalon naambia hata mwai sianguke. Nilikuwa nikizilea kweli. Nasahau kulea roho yangu. Bwana anapoenda kazini narudia mkitanda mi kulala, kulala, kulala. Siku moja mume wangu akaniambia, sasa we mama inakuwa usingizi usingizi. Ba mama ndio wanaombeaka wanaume yao, lakini we ni usingizi usingizi. Nilipozaliwa mara ya pili, akili ikafunguka. Nikasema kweli napashwa kwa mama wa maombi. Mara mwanaume anaenda huko ametumika mingi, hakuna saa ndio anaweza soma neno la Mungu, anaweza omba, lakini ni kuomba ni kuomba tu. Lakini mama akisimama, mama akikuwa mama wa kuombea nyumba yake, wa kuombea watoto wake, wa kuombea mume wake, historia inabadilika. Hata wamama wakisimama kuombea nchi, wamama wakisimama kuombea taifa, kuombea kanisa, mambo yanakuwa yanabadilika. Sababu mara tunakuwa tunasema oh, ndio si ni viumbe vidhaifu, lakini tusisahau ya kuwa nguvu za Bwana huonekana katika udhaifu. Wale walio wadhaifu, kilicho kidhaifu Bwana amekiinua kitumike kazi. Anasema katika vinywa vya watoto wachanga na wanaonyonya utukufu wa Bwana unaonekana, ili maadui wapate kuaibika. Tusijidharau wa mama, lakini tumpatie Bwana Yesu nafasi ya kwanza, tutaona mabadiliko. Walimu, tutengeneze maisha. Walimu wenye sekondari nao pia, si wa chuo kikubwa tu, wa sekondari nao wanaharibisha watoto. Kwenye sekondari kwenye tulikuwa si hatukuyaona hayo mambo, siwezi nikashuhudia kabisa. Tulisoma katika chuo ya sekondari ambayo ni ya Kikristo, kulikuwa woga wa Mungu, naweza nikasema hivyo. Lakini kuna masekondari zingine ambazo walimu wanaharibisha watoto. Wale watoto ni kama watoto wako. Nakumbuka huyo mwalimu ambaye niliyeiba kwenye exam yake, kwenye mtihani yake, Yeye alikuwa anasema niko na watoto, sijui nani mwananiharibishia hapo. Na anapenda haribishe wengine. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Kwenye sekondari ninakumbuka huyu mtumishi wa Bwana mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake, binti wake mzuri kweli. Binti mzuri kweli, binti wa mwabo, dada wa mwabo. Anatafuta maliza tu sekondari. Prefe wao wala mkuu wao wa masomo akambebesha mimba. Alipombebesha mimba, jamaa ikahuzunika, wazazi wakahuzunika, jamaa ikahuzunika, ikakuja ikamuikalisha mtoto. Ni nini? Kwa nini mambo haya? Kama vile mtu ambaye amekosa wanamuhamakia. Dada hayo mambo akayakamata vibaya. Hiyo kubeba mimba ikamuhuzunikisha sana. Dada akaenda akakunywa acid, akakunywa kama vile sumu tuseme. Lakini hakukufaka, wakambeba kwenye hospitali. Walipombeba kwenye hospitali, walijaribu kutunza kutunza, lakini hii njia ya chakula iliharibika kweli. Lakini mimba ikaendelea kukomaa kukomaa. Alipozaa mtoto, mtoto alizaa mtoto ambaye amekufa. Baada ya hapo hali ya binti ikaendelea kudhoofika. Wazazi walifanya nguvu zao zote mtoto apate kupona, wakatunzisha wakatunzisha, lakini mwisho binti naye akakufa. Walimu, mmewaua wangapi? Mmeharibu wangapi? Ni watoto kama watoto wenu hao. Huyo ilijulikana hivyo, lakini kuna wengi ambao mnaharibisha maisha yao, wanakuwa traumatise, wanakuwa traumatise maisha yao yote, wako traumatise. Kuko dada fulani ambaye alikuwa akitushuhudia jinsi mwalimu fulani alimuitaka kwenye darasa, watu wengine wamekwisha kutoka, akamfungia mule mudarasa, akatafuta kumubana kwa kinguvu kabisa. Huyo binti alikuwa hajui mwanaume, hajui kitu, akaona huyo mwalimu jinsi alivyokuwa. Binti Mungu tu alimuokoa, kwa sababu Mungu anakuwa anaokoa kama unatafuta kukamata mtu kwa kinguvu. Kuna watu ambao Mungu anakuwa anaokoa kabisa. Mimi nina ushuhuda kabisa, Mungu anakuwa anapana nguvu kama vile ya Samsoni, kama mtu anatafuta kukubana kwa kinguvu, mara Mungu anakuwa anasaidia. Huyu binti alikuwa traumatise, alishitukaka, kashangala. Mungu alikia msaidia, alikia toka pale kwa namna ya miujiza tu, alikia gonga kama ni mlango na alikimbiaka, binafikaka. Wangapi walimu mnaharibishia maisha yao, mnaharibishia avenir yao. Wazazi wanawaza wanatuma watoto wawe na avenir mzuri, kumbe nyinyi mnaenda igashe, mnaenda iharibishe. Neno la Bwana linasema wazinzi, waongo, wizi na hiyo kutrishe, hiyo yote yote yote, uchafu wowote, wanaotenda mambo hayo hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Basi kwa siku ya leo naishia kwa hii onyo, lakini ningali na mengine kuhusu hii, lakini kwa siku ya leo naishia hapa. Basi Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Basi wapendwa, mbele ya kusoma neno la Mungu nitasoma na ninyi mtafakari, na Bwana awafunulie neno hili linatafuta kusema nini. Na mbele ya kuisoma natafuta tena oneshe ingine mfano ambayo ilinishangazaka, mambo yenye ilinishangazaka. Siku tuko kumasomo tuko tuna tayarisha, tuko kwenye mitihani ya tuseme ya examen d'etat ya somo la sita la sekondari. Tulionaka mambo ya kushangaza. Kumbe kuna watu wanafunzi ambao wanatoa rushwa, wanafunzi ambao wanaenda katika njia ya uzinifu, na kumbe kuna wengine ambao wanatumikisha hata nguvu za giza.
Banatumikisha madawa ili waweze masomo. Ile hiyo siku tulijua shangaa. Tulikuwa watu wengi sana katika darasa letu, watu wengi. Sikumbuki mzuri kama ilikuwa 50, kama ilikuwa ngapi, sikumbuki mzuri tulikuwa wangapi tulio tayarisha hiyo mtihani, lakini tulikuwa wengi. Sasa kulikuwa ndugu moya, kaka moya ambaye tulikuwa tukisoma na yeye, alikujaka siku moja, anakuya hata salimia mtu. Hata salimia mtu, anakuya manake hata sema na mtu, hata patia mtu mkono. Tukakuwa tunajiuliza ni nini? Tunajiuliza ni nini? Anaenda anafanya mtihani, anarudia, hata semesha mtu, hata patia mtu mkono. Tukakia elewa iko na kuko mambo ambayo alifanya. Lakini kitu ya kushangaza, wakati majibu ya mtihani examen d'etat ilifikaka, ni huyo ndio alishindwaka. Huyo alishindwaka, huyo kaka. Ndio nikashangaa nikasema, maana kuko watu wengine ambao wanatumikisha mambo yasiyofaa juu ya masomo. Ni mambo ya kushangaza sana. Basi Mungu atusaidie na tuwezeshe katika yote. Nitasoma neno la Bwana katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 18. Ni ndefu lakini nitasoma tu na Mungu atusaidie kuyaelewa na kuyatafakari. Halafu akawaambia makutano waliotokea wabatizwe naye. Huyo ni Yohana Mbatizaji. Uzao wa nyoka, nani ambaye aliwaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Zaeni basi matunda yanayopatana na toba. Wala msianze kusema ndani ya roho zenu, tuna Abrahamu ndiye baba yetu. Kwa sababu ninawaambia ninyi ya kwamba katika mawe haya Mungu anaweza kunyanyulia Abrahamu watoto. Na sasa shoka limewekwa katika shina la miti. Basi kila mti usiozaa matunda mema utakatwa na kutupwa motoni. Nao watu wakamuuliza wakisema, basi tutafanya nini? Aliwajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe yeye asiye nayo, na mwenye vyakula afanye vivyo. Halafu wakakuja kwake watoza kodi wabatizwe, wakamwambia, Mwalimu, tutafanya nini? Akawaambia, msitoze kitu kupita ruhusa yenu. Na askari tena wakamuuliza wakisema, na sisi tutafanya nini? Akawaambia, msifanye jeuri hata kwa mtu mmoja, msishitaki mwingine kwa uongo, tena mfurahi na mishahara yenu. Na watu wale walingoja, na watu wote walifikiri habari za Yohane katika mioyo yao, kama yeye ni Kristo. Yohane akajibu akiwaambia wote, mimi ninawabatiza ninyi kwa maji, lakini mmoja anakuja mwenye uhodari kuliko mimi, sistahili kufungua kamba ya viatu vyake. Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Pepeto lake ni mkononi mwake, naye atasafisha sana sakafu yake. Atakusanya ngano yake katika ghala yake, lakini atateketeza makanda kwa moto usiozimika. Kwa maonyo mengi mengine aliwahubiria watu. Amena. Hizi ni habari za Yohana Mbatizaji. Alikuwa akiwahubiria watu, kuambia nini wanaweza wakaifanya, wafanye nini. Walimuuliza tufanye nini, tufanye nini? Na mimi ndugu zangu ninawaambia, tubuni, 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 maana Yesu yu mlangoni. Mungu atusaidie sana.
Tuombe Mungu. Baba, tunasema asante maana uko mwema. Tunakushukuru maana unatosha, unaenea. Tumesema maneno yako na wewe mwenyewe ninaomba upate kugusa kila mmoja, upate kugusa moyo wa kila mmoja, upate kufunulia kila mmoja ni nini ambayo inampasha kusema na kufanya na kufuata. Saidia watu waifikirie toba. Saidia watu watubu dhambi zao na kuziacha. Saidia watu wakutafute maadamu unapatikana. Saidia watu wapate kujitambua. E Mungu, Roho Mtakatifu ninakuita, Roho Mtakatifu ninakualika. Tembelea watu wako, tembelea wanadamu Baba, uwasaidie. Ni wewe ambaye unakuwa una convaincre, ni wewe ambaye unakuwa unaonesha, ni wewe ambaye unakuwa unafundisha. E Roho Mtakatifu, ninaombea walimu hekima, ninawaombea walimu maarifa, ninaombea walimu kuongozwa na wewe Bwana, hata kazi wanayoifanya waongozwe na wewe. Nikiwaombea wanafunzi pia hekima na akili inayotoka kwako Bwana, wajaze hekima, wajaze akili, maana ni wewe ndio unapana hayo Bwana, na akili inayotoka kwako ni akili nzuri sana. Utusaidie Mungu wetu, saidia wazazi wapate kuombea watoto wao, saidia wazazi wapate kubariki watoto wao, saidia wazazi Bwana, wajaze nao pia hekima ya kutoka kwako Mungu wa ajabu. Saidia wamama wake wa walimu wapate kukupatia nafasi ya kwanza, wapate kupendeza roho zao Mungu wa majeshi, Baba wa milele, wapate kupendeza roho zao na neno lako na matendo mema. Wawe na roho ya kuombea waume zao na kuwapenda na kuwatii. Ninakusifu na kukushukuru maana wasikia, na ninajua ya kuwa umeenda kutenda. Nimeenda kuvunja nguvu za giza, mipango yote ya mwovu na makusudi yake ya kuiba, ya kuvunja, ya kuua na kuharibu ipate kushindwa katika jina la Yesu. Ninaomba watu wapate kufunguliwa. Fungua wanaofungwa Bwana wa majeshi, weka huru wanaosetwa Bwana wa majeshi, vipofu wapate kuona, viziwi wapate kusikia Bwana wa majeshi, na jina lako lipate kutukuzwa. Asante maana umetenda makuu na maajabu, na ninajua ya kuwa wanisikia. Sifa, heshima, uweza, nguvu na mamlaka vikurudi wewe Baba yetu milele na milele, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Tunaishi siku ngumu, mwaminifu omba sana. Ulimwengu umechanua, kwa dalili twayaona. Tunaishi siku ngumu, mwaminifu kesha sana. Ulimwengu umechanua, kwa dalili twayaona. Bwana wetu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda itapolia, tuchukue twende nawe. Bwana wetu tuongoze, tulinde imani yetu. Parapanda itapolia, tuchukue twende nawe.